Subscribe Mwananchi Digital.
Ni Alhamisi nzuri kabisa, siku ya 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na niko hapa kwa lengo na kusudi moja tu la kukufahamisha zile taarifa zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu. Kama ilivyo kawaida na kila asubuhi yetu, niko na gazeti Mwanaspoti, lipo gazeti Thecitizen, pasipo kusahau gazeti Mwananchi. Habari kubwa zaidi na kufahamisha katika ukurasa wa kwanza pamoja na ukurasa wa mwisho. Lakini pia mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi. Tukianza na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, Chadema wafungua pazia, Lissu kujitosa uraisi, pia yafungua milango ya ushirikiano na vyama vingine, Maalim Seif akubali kiaina, imeandikwa hivyo. Lakini kashfa ya escrow ilivyomtesa aliyekuwa waziri wa fedha, imeandikwa hivyo enzi hizo. Habari hii inatoka Dodoma, na ikiwa ni uwaziri tu ni furaha, karibu nafasi hiyo imtumbue nyongo aliyewahi kuwa waziri wa fedha na mipango, anaitwa Saada Mkuya. Umenipata vizuri. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4, jipatie nakala yako. Lakini madereva wa Tanzania waliopimwa corona wazuiwa mpaka wa Kenya, hii pia inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Mwananchi. Kwa habari za kimataifa, Papa Francis anasema ubaguzi wa rangi haukubaliki, hii ipo ukurasa wa 21. Lakini kuna makala ya kuelekea uchaguzi mkuu 2020, na hizi ni makala zilizopita ama za chaguzi zilizopita. Kinyang'anyiro cha urais Zanzibar cha muibua Aman Abeid Karume, ipo ukurasa wa 8 pia hii leo Juni 4. Nageuza ukurasa wa mwisho, habari za michezo na burudani katika gazeti Mwananchi, na kuna habari picha hapa ambayo haikuelezwa ilipigwa lini, lakini inamuonyesha Wayne Richardson ambaye yuko upande wa kushoto hapa akiwa na mshambuliaji wa Manchester United Nigeria Ighalo katika kituo cha mazoezi cha Taekwondo. Nipata vizuri bwana. Lakini habari nyingine, Mwakinyo aanika mipango kimataifa, imeandikwa hivyo. Utaratibu mpya bwana ni 6 tu wanaotambuliwa TFF kusimamia wachezaji, hakuna namna. Sasa na hii ni wakati dirisha la usajili wa wachezaji likikaribia kuanza nchini. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesema ni mawakala 6 tu wanaoruhusiwa kumiliki wachezaji nchini, imeandikwa hivyo. Naomba pia nikupitishe upande wa gazeti Thecitizen mapema kabisa. Habari kubwa zaidi iliyoandikwa ni kuhusiana na ile kashfa ya escrow na namna gani ambavyo ilimtesa yule ambaye ashawahi kuwa waziri wa fedha wa kipindi hicho. Nipata vizuri, imeandikwa hivyo. Anafahamika kama Saada Mkuya. Amezungumza kwa upana zaidi na hii inapatikana ukurasa wa pili upande wa gazeti Thecitizen. Kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais John Magufuli yuko na Shane wanazungumza mawili matatu Dodoma. Habari picha hii nzuri kabisa. Utaratibu wa namna gani ya kuendelea kujilinda na maambukizi ya virusi vya corona bado pia tunayo katika ukurasa wa kwanza, vile ambavyo unatakiwa kunawa mikono, lakini pia kwa maji tiririka, kuvaa barakoa ama kutumia sanitizers na vitu vingine kama hivyo. Hilo ndo gazeti Thecitizen na mapema kabisa siku ya leo. Lakini pia ukurasa wa mwisho gazeti Thecitizen upande wa michezo na burudani ni 6 tu ndo wanaotambuliwa na TFF kusimamia wachezaji. Hii pia imeandikwa kwa upana kabisa. Mimi naomba nikupitishe upande wa gazeti Mwanaspoti, habari za michezo na burudani kubwa kuliko nchini Tanzania, na sisi tunakwambia kata kiu ya michezo na burudani. Umenipata vizuri. Kishindo cha Eymael Yanga ni vipi? Basi nakala yako muhimu. Lakini bwana, kwa mbinu hizi Kagere na Boko mtawakoma. Sven aja na mbinu ya Pep, Chama naye aongeza mzuka, hakuna namna. Ipo ukurasa wa 3 hii. Lakini mawakala uchwara wa fyekwa, TFF yatangaza 6 tu ndo kusimamia wachezaji, imeandikwa hivyo pia. Kuna habari picha hapa nyingine, The Greatest Mayweather Jr amfunika vibaya Mike Tyson, Muhammad Ali pamoja na Joshua. Pacquiao naye atikisa, hakuna namna. Kivipi? Basi nakala yako muhimu bwana. Kawafunika vipi na mambo gani? Basi jipatie nakala yako. Lakini Mkwasa aanika mastaa ni wale waliogoma, asema yote. Kivipi? Nakala yako muhimu. Mimi naomba nipite pia kwenye ukurasa wa mwisho gazeti Mwanaspoti nikufahamishe, na nikianza na tetesi za mastaa majuu. Mourinho aambiwa amsajili Coutinho faster. Lakini pia haina jinsi. Harry Redknapp asema Harry Kane anaondoka. Anaenda wapi? Nakala yako muhimu. Mimi nimekamilisha na kurasa za awali na za mwisho kutoka kwenye magazeti yetu, lakini pia ni rahisi sana kujipatia magazeti haya kwa wauzaji kwenye vibanda popote pale ulipo. Ni rahisi sana kujipatia magazeti yetu. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.
Subscribe Mwananchi Digital.